Kumbuka mambo ni aje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, siwe ndugu yangu.
Safi, hali yako.
Namshukuru Allah anatupa pumzi.
Naona umependeza sana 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 brother.
Lil.
Yaani tukianzia chini kwenye kiatu kwanza. Mwaka fulani.
Amna, kawaida sana.
Una dogo.
Kawaida damu yangu.
Una dogo.
Kujijulia tu.
Kujijulia.
Ukishajijulia mambo mengine yataenda sawa.
Macho matatu, funguo fulani, ni maisha fulani vya kila kijana anatamani kuwa hivi.
Of course, kwa sababu lakini pia atamani kijana atamani kwa hivi, lakini pia awe na nguvu ya kupambana, awe na kasi ya kupambana, na kwenye mapambano usipambanie tu kwa kuona mtu fulani anaishi. Pambana vile Mungu anavyoweza kukubariki na kukujalia. Utasimama na utakuwa una glow kadha kadhalika. Hivi hivi huwezi kufika hapo unapotaka.
Mitandao huenda labda wanakuangalia tofauti na ulivyo wewe. Vitu gani ambavyo ukiviona kwako unaviona sio vile ambavyo unaviona?
Cha kwanza kumtathmini Kumbuka wanavyomchukulia wao. Cha pili kumuona Kumbuka kama mzungumzaji sana. Mimi nilijitafuta nikajipata damu yangu. Nilivyojipata na watu nawaambia kila siku maisha yangu mimi kila siku ni exclusive. Kwa sababu hata ukikaa na mimi huwezi kunijua pasina kukwambia. Sijaishi kwenye mifungo hiyo ya kusema kwamba kila kitu mtu anachofanya niweze kumwambia unafanya uweze kujua. Kwa hiyo by the way ninachofikiria mimi sasa hivi ninavyoishi, nilijitafuta, style yangu nilijitafuta. Nikasema nakuja kwenye social media, wananipokeaje? Lazima niwe tofauti na watu wengine walikuwa wazoea. Na ndio maana huwezi kumuona mtu anakuwa kama Kumbuka. Sawa? Kwa sababu hata ukumbuka kwa hapa hivi alipitia mikuki mingi, lakini haikumfanya asinyaye, haikumfanya kwamba arudi nyuma. Ilimfanya kumtia hasira na kuwa ndo maisha niliyachagua kuishi hivi. Kwa hiyo nitapambana nikiwa hivyo.
Okay. Umekuwa ukishindanishwa na baadhi ya watu kama kuna Baba Levo, sio kuna nani kwenye masuala ya usemaji wa mitandaoni. Unadhani level zako zile?
Wananikosea. Huenda pia wakijui alicho nachokumbuka, ndio maana wanasema anafanana na watu. Wananikosea. Mimi sio mtu wa kumsanifu mtu, sio mtu wa kuja kumtoa thamani mtu kwenye mitandao. Hata siku moja unaona mdomo wangu. Kweli na mdomo huenda kwa mchafu kwa watu wanaonitazama, lakini siwezi kuja kumtoa mtu kinachoitwa thamani na utu mwanadamu mwenzangu. Nitaongea tu kwa sababu kufurahisha baraza, tutafurahi. Yeye nataka hata kesho tukikutana, utaki unichukulie kidole, nishike kidole hivi kwamba huyu alifanya kitu hiki, no. Nachukiaga sana. Kwa sababu vitu vinaenda vinajirudia. Huyo ni msifu leo, kesho atakuana, utamwama, utaenda kwa mtu mwingine, atakuana. Siku ya siku utakuwa huna mwelekeo, unaishi kupitia migongo ya watu. Mimi no. Naomba mtu athamini nafasi yangu ambayo ni kama niko kwake, lakini pia nathamini nafasi yako kama mwanadamu mwenzangu. Nitakuongelea utani hivyo shabiki, lakini sio kukutoa utu na thamani.
Okay. Nani alikwambia wewe maneno yako kidogo yana chachandu chachandu hivi, yana ugwadu ugwadu, watu wakisikiliza? Unajua kuna ile kwamba first impression, ah, huyu jamaa mbona ana kitu fulani. Nani aligundua hii?
Ano, vitu vya kawaida, kwa sababu ninaamini kila mtu ana mimi tangu nazaliwa niko hivi. Sijaamini kama nina kitu ambacho mtu anaweza kani. Mimi ndo niko hivi. Ukinikuta nje akumbuka huyu nimemuona, nakumbuka mwingine niko hivi.
Kuna kitu mwai Eh? Kuna kitu mwai kuona tofauti mtandaoni. Ni maneno yako lakini ukaja kushangaa, niliongea mimi haya.
Yes, mara nyingi sana mwanangu mimi mkubwa anatumia smartphone. Kwa hiyo kiingege mtu ananiambia baba, hivi wewe ni wewe huyu? Naambia sijui hapo nilikunywa nini. Yaani kuna muda mwingine mimi nakaga nisikiza video yangu nasema hivi ni mimi huyu. Inatokea, lakini ndio hivyo Mungu amekiweka hakiwezi kiondoa.
Okay. Una watoto?
Yes, na watoto.
Wangapi ba?
Na watoto watano. Nimekuambia maisha yangu ni exclusive kila siku. Na watoto watano.
Watano. Una familia
Familia kutosha, familia ambayo ya watoto watano na mama ambaye mke.
kabisa.
Wa ndoa kufunga goti kabisa na kuchukua kwa mahali. Na sherehe sherehe shamla shamla ukweli. Kumbuka chukua jiko.
Watu wakiona tu mjanja mjanja kijana fulani barobaro wa mjini, kumbe una familia na mambo.
Na yes, na familia, watoto wangu na mtoto wangu wa kwanza mkubwa namaliza form 4 mwaka huu.
Mwaka huu. Okay. Wao wanachukuliaje hii zile za mitandaoni kama ulivyosikia mtoto wako hivi?
Namwambiaga dadi mwanangu mimi ni watoto wangu ni marafiki zangu. Kwa hiyo naambiaga baba, hivi kwa nini? Au unaweza kusikia chochote kibaya? Shuleni si wanajua mtoto akumbuka, wakaomba chochote kibaya. Akaja nyumbani akaniambia baba, hivi kwa nini unakuchukulia hivyo? Naambia no. Wacha uchukulie hivyo, ila wewe unasoma. Unalipua ada kali. Mwanangu unasoma shule nzuri, unakula, unalala nyumba nzuri. Baba, ningekuwa na ukota chuma au unaokota makopo ungeishi hivyo? Mimi ni baba yako, nilichagulia maisha haya. Kwa hivyo unavyokuja kwangu kama mafuta. Ni vipa kikubwa zaidi mimi unaniona ninavyopambana mpaka wewe usome. Kwa hiyo ujue kwamba na baba ambaye anapambana ili mtoto wake aweze kufanya nini? Kusoma. Nikimwambia hicho anasema baba, niko pamoja na wewe, pambana. One day, one time watakuja kujua ni nani.
Wanatamani uwe kama, yani wawe kama wewe.
Watoto wangu mimi? Mtoto wangu mimi, yani hamna hata mtoto wangu mimi ambaye anatamani. Hai. Hakuna hata mtu anatamani. Huwezi amini. Mimi kwa mtu mwingine, mtoto wangu wa pili wa kike ananiambia Wewe unaongea sana. Alafu unazinguaga. Hamna mtu anatamani lakini.
Wana umri gani huyo?
Huyo unamaliza saa 7. Mtoto wangu wa kwanza amemaliza form 4 mwaka huu, mtoto wangu wa pili amemaliza darasa 7 mwaka huu. Mtoto wangu wa tatu yuko darasa la 3. Sawa. Mtoto wangu wa 4 yuko nasal. Mtoto wangu wa 5 ndo mchanga ambao shughuli uliona mamake.
Kumbuka sio mtoto. Shughuli unaiweza.
Niko vizuri mimi zote peke yangu. Kitu ambacho hamjui, mimi niko peke yangu kama jicho. Unaona vizuri. Kwa hivyo ndio maana familia yangu ni wanangu. Ndio ndugu zangu, dada zangu hivyo.
Okay. Nirudi kwenye kazi yako ya UMC lakini pia utangazaji. Tukisema kwamba Kumbuka ni expensive MC, tunakosea?
Uko light. Uko sawa Kabisa.
kabisa. Na sio cheap kabisa.
Hata hizi kutokea. Kama huo muda sina bwana nilale. Sawa. Mimi na biashara yangu namshukuru Mwenyezi Mungu hata nisipofanya kazi nakula. Kwa hiyo hii ni moja hapo ya kutumia tu kipaji changu Mungu amechonipa ili Watanzania nisilale na njaa zaidi au nisije kategemea kitu kimoja zaidi.
Okay. Na kuna wakati unakataa kazi kabisa.
Nyingi sana. Kama ngoja nikwambie mimi ndo mtu pekee my brother. Kama hujafika ninapotaka mimi kiwango changu, haijalishi ninafanya kazi hata kama ya mheshimiwa gani. Fuata ninachokitaka na niheshimu. Mimi nitakataa kazi zapo usiponiheshimu, niheshimu. Kwa mimi nimeujaa rehema na heshima. Na rehema na heshima. Kwa nini usiniheshimu? Kwa zinatokea nyingi. Mwingine anakuambia nakupeleka mkoani milioni 2 chumba hakulipii. Mimi niko full package. Ndege sipandi gari. Nataka kuja na ndege. Go and return. Niende nirudi.
Hapa kuna wakati tulisikia unaenda Wasafi. Yep, tulisikia hiyo. Unaenda Wasafi. Kuwa mtangazaji. Lakini dili kayayuka, tukujua ilishia wapi.
Hilo swala huyu muulize Simba. Hilo swala mimi muulize Diamond. Muulize Diamond hilo swala kweli kabisa. Hapana. Bado wakati ukifika wakati utaniona.
Lakini mpo kwenye mazungumzo.
Mazungumzo kwa binadamu. Mimi nina sehemu yangu ambapo nafanya kazi EFM, kituo changu ndo familia yangu ndo baba yangu ambayo pekee. Unaona vizuri kimtoa babangu kuzaliwa, unaona vizuri kimtoa Mheshimiwa Waziri Mkuu kama kumbuka Majaliwa, lakini baba anifuata ni EFM. Ndo kampuni yangu. Nafanya kazi.
Lakini likitokea donge nono?
Itategemea. Kama wataenda kuvigezo na masharti kuvizingatiwa.
Hii Majaliwa, kwa nini Majaliwa?
Kwa sababu nikumbuka mtoto wa Majaliwa. Kama ulivyokuwa wewe unavyoitwa Mohamed Abdalla, Mohamed Arfani, sijui Abdalla Saidi hivyo. Na mimi ndo kumbuka Majaliwa. Majaliwa ni ukoo wa mtu, lakini mtu ambaye ameridhia kumbuka kutumia huo ukoo. Sio kitu cha mjitofautishi, akukurupuka tukumbuka.
Okay.
Sawa.
Kwa hiyo wewe ni familia Majaliwa.
Mimi ni mtoto kabisa, sio familia.
Mtoto wa Majaliwa. Kassim Waziri Mkuu.
Waziri Mkuu. Mtoto kabisa.
Ilikuwaje sasa unasema sio kukurupuka?
Sio kurupuka, yani kwamba si maana natumia ubini ambao tayari familia unajua. Yani baba mwenyewe ameridhia kutoa jina kwamba kumbuka sawa. Ni kwa nini ninavyojiita kumbuka Majaliwa, yes ana uwezo kufanya chochote. Yeye ana sifa mkubwa serikali, ana uwezo kusema tu si mtu. Mwambieni afute huyo. Lakini kwa nini? Kwa sababu ameona kwamba ninakidhi kutumia kumbuka Majaliwa. Acha na kumwita mtu baba sio lazima akuzae au kule. Ni mapenzi.
Mapenzi.
Yes.
Ulikuwa na swali?
Ya hapo kwenye wadhifa wa kazi yako. Ndio kitu kingine ambacho kilichotufanya tusikuone kwenye engagement ya Harmonize.
Yeah, of course. Yani mimi niongee kitu cha kweli kabisa. Watu wengi wanajaji, lakini mimi narudiaga tuongee utani, tuongee ukweli. Sijawahi kuongeaga na Harmonize deal aina yote. Sijawahi kuongea na Harmonize deal aina yoyote, naombieni kweli. Sitaki mimi kumwongelea mtu vibaya. Yaani kwamba si mimi nitakuwa MC si nini nini. Hatujai kuzungumza kwa kitu. Kwanza mimi sitaki mazungumzo na Harmonize zaidi kukutana naye. Hatujai kupigana hata simu na Harmonize. Hamwezi kaamini. Hatujai kupigana simu na Harmonize hata siku moja. Sitaki kumsema vibaya mtoto wa watu.
Sasa haya maneno yanatokaga wapi kwamba
Yapi? Wanayazua tu, wanayazua tu.
MC wa shughuli mara akapewa gari.
Hapana, mimi nilichofanya, narudia tena kila siku kusema. Mimi nilipopewa mwaliko, nikashukuru ule mwaliko kwa kurekodi video kwamba jamani MC nitakuwepo ni tukio nini mapema. Sio kama mimi labda ndio nimechaguliwa kwa MC. Mimi nilitumia nafasi yangu kwamba kutia shamla shamla MC nitakuwa eneo la tukio nini mapema. Sio kama nimekubali mimi kwa MC, no.
Lakini unahisi mara nyingi anakuwa anakukataa Harmonize?
Yaani kwa kunikataa kwa namna gani? Mimi nikwambie kitu kimoja, sina mawasiliano na Harmonize. Unaweza amini?
Kwa sababu kuna wakati ule ilikuwa issue ya usemaji, sijui ikaonekana kwamba
Ukweli wangu ni hivyo. Usemaji na udananda bwana, tuzungumze mengine.
Una maana gani?
Kumwambia pia msamaha kwa Kajala tulikuwa tunaona.
Yeah. Unaona kama siku ile video ilikuwa inatembea. Harmonize kuja EFM pale nyumbani kwao kwa Bosi Majei. Kwa hiyo nikakutana naye pale. Mimi napenda mtu, yani mimi sikufichi. Mimi sipendage maugomvi. Mimi mtu ambaye mtu mwingine ukinielewa kusema kumbuka Mswahili. Mimi napenda kwa have fun. Harmonize kaja nikamtania, nikachukua clip nikaiweka. Unaona karudi, jamani karudi hivyo. Unaona na sikufichi. Ile clip ilienda, ukitaka kuamini Hakuna mtu yote anayemwongelea Harmonize atakaye hata kwa mtaani clip yake kaenda. Hata clip yangu ya pili ndio ongea kuhusu harusi imeenda. Unaona vizuri, watu wote mlijua kama Harmonize ana nini? Ana tukio Serena. Bila hivyo mngejua tu ana nini, ana tenzi za rohoni anafanya au nyimbo za mapambio. Kwa hiyo ni mojawapo wa nguvu kubwa ambayo niko nayo kwenye social media. Yeah.
Una chochote? Okay, sasa kumbuka ni mimi nakushuhudia kama mfano kwa vijana. Unaweza ukatumia mitandao kwa sura mbili tofauti. Lakini sasa hivi kuna vijana wanatumia mitandao kwa tofauti, labda kujizalilisha ama kutumia ndivyo sivyo. Wewe unawaambiaje vijana kuhusiana na mitandao?
Tupambane. Alafu tusiishi maisha ya kuiga. Usitumie nguvu nyingi kumuonesha kila mtu unaishi vipi, wakati uhalisia unaujua moyoni mwako. Utatumika hadi viungo visotumika. Alafu pia utachosha hivyo viungo. Tupambane. Mimi niwaambie ndugu zangu, mimi sikuwa kumbuka. Nilipambana nikawa hapa. Unaona vizuri, kikubwa zaidi nilimweka Mungu mbele. Nilimwambia Mungu, hata Biblia inasema kila mtumaini Bwana kama mlima Sayuni. Ukija kwenye Qur'ani inasema inna Allah ma sabirina. Kila mwenye kusubiri kwa pamoja na nani? Na Mwenyezi Mungu. Kwa tuweke subira. Yeah.
So kumbuka una nyumba.
Vitu vyangu sipendi kuweka vingi.
Sawa.
Sio moja. Sio moja.
Mafanikio, una nyumba ngapi ngapi?
Sio moja. Hapana, sipendi kusema lakini sio moja.
Tu inspire vijana kwamba
Yaani nyumba sio moja by the way, lakini sipendi kuongea, Mungu anisamee.
yeah.
Yes, lakini sio moja.
Tu inspire vijana. Unajua ukishafika level fulani, sio kujinadi tena, lakini ni kuinspire vijana.
Sio moja. Yeah.
As maisha unayoyaona mtandaoni, huenda kumbuka anatengeneza pesa na ndo maisha yake yanaenda hivyo.
Nyumba ninayo sio moja. Hata kwa video naweza nikakuonyesha pia.
Ngapi hizo?
No, sio moja. Jua tu hivyo, lakini nyumba ninayo.
Zaidi ya 2,
Yeah, zaidi ya mbili. Mbili nye ndogo.
3, 4, 5.
Ndogo. Ndogo. Yeah.
Dar es Salaam hapa.
Yes, hapa hapa mji wa Musa Bakara.
Wewe sio mtoto. Yeah. Gari yako kwanza kumiliki ilikuwa ni lini?
Gari yangu ya kwanza kumiliki kabisa. Gari yangu ya kwanza mimi kumiliki kabisa ilikuwa ni Prado.
Prado. Mwaka gani?
Mwaka jana nimemiliki Prado. Mimi nimeweza kuendesha gari mwaka jana tu. Wala sijai kuendesha miaka mingi. Sikuwa na hobi na magari. Sawa, lakini gari yangu ya kwanza ni Prado. Na ambayo ni naikaga kama kumbukumbu nyumbani, mke wangu atembelee. So unaona vizuri. Kwa iko hivyo.
Gari ya ndoto yako ambayo unaitamani ni gari gani?
Range.
Baada ya muda gani utaipata hii hapa?
Siku 21 kuanzia sasa.
Good news.
Yes.
All the best, brother.
Thank you.